Torati sura ile ya 16. Biblia zingine zimeandikwa Kumbukumbu la Sheria, yote ni sawa. Torati ni Kiyahudi na sheria ni Kiswahili. Mstari wa kwanza, Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa kwanza. Utunze mwezi wa Abibu ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku Bwana Mungu wako. Nawe umchinjie Pasaka Bwana Mungu wako katika kundi la kondoo na la ng'ombe, mahali atakapochagua Bwana apakalishe jina lake. Usimle pamoja na mikate iliyotiwa chachu. Siku saba utakula naye mikate isiyotiwa chachu, nayo ni mikate ya mateso, kwa maana ulitoka nchi ya Misri kwa haraka, ili upate kukumbuka siku uliotoka nchi ya Misri siku zote za maisha yako. Wala isionekane kwako chachu muda wa siku saba katika mipaka yako yote, wala katika hiyo nyama uchinjayo siku ya kwanza jioni. Kisilale chochote usiku kucha hata asubuhi. Usimchinje Pasaka ndani ya malango yako yote akupayo Bwana Mungu wako, ila mahali atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, ndipo mtakapomchinja Pasaka jioni katika machweo ya jua, kwa wakati kama uliotoka Misri. Nawe umwoke na kumla mahali atakapochagua Bwana Mungu wako. Kisha asubuhi yake ugeuke uende hemani mwako. Siku sita utakula mikate isiyotiwa chachu, na siku ya saba na uwe na mkutano mtukufu kwa Bwana Mungu wako. Usifanye kazi yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema katika ibada ya kwanza, sura hii ya 16 inatupa muhtasari wa sikukuu muhimu za Israeli. Na sikukuu ambayo ni ya kwanza kabisa imetajwa ni sikukuu ya Pasaka, ambayo tulisherehekea majuma kama sita kidogo yaliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikukuu ile ya Pasaka, ingawa tunaposema Pasaka hasa sisi watu tunamaanisha Jumapili, lakini Pasaka hasa ni siku ile ya Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile Ijumaa kuu ndiyo siku ya Pasaka hasa. Na Mungu alitoa maelekezo juu ya jinsi ya kusherehekea hiyo sikukuu ya Pasaka. Ni kumbukumbu ya jinsi wana wa Israeli walivyotoka kule Misri, na jinsi ambavyo siku ile ilibidi wamchinje mnyama wa Pasaka, kondoo wa Pasaka, kwa sababu usiku ule wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri waliuawa. Na ishara ambayo Mungu alikuwa ameiweka kwa wana wa Israeli kwamba ili wasiuawe ilikuwa ni kupaka damu ya huyo mwanakondoo wa Pasaka kwenye vizingiti na miimo ya nyumba zao. Na yule malaika aliyekuwa anapita kuua, kama angeiona ile damu kwenye nyumba hiyo, angeipita juu, angeipass over hiyo nyumba, angeipita juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akawaambia wafanye kumbukumbu hiyo kila mwaka katika mwezi wa Abibu, mwezi wa kwanza wa kalenda ya Kiyahudi. Wawe wanafanya hiyo kumbukumbu. Haleluya. Na kimsingi sikukuu hiyo ya Pasaka ilikuwa inaambatana na sikukuu nyingine ndogo, ilikuwa inaitwa ni sikukuu ya Malimbuko, ilikuwa inaambatana nayo. Kwa hiyo Ijumaa wanachinja mnyama wa Pasaka na Jumapili ni sikukuu ya Malimbuko tena, lakini zote zilikuwa zinaambatana katika wakati mmoja. Ilikuwa ni wakati wa sherehe nyingi nyingi, wakati wa majira ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maelekezo ya Mungu ilikuwa ni kwamba wakati wanachinja mnyama wa Pasaka, usimchinje katika malango yako. Ulipaswa utoke nje ya malango yako uende mahala pale ambapo Mungu atalikalisha jina lake. Kwa sherehe ya Pasaka ilikuwa inafanyikia kanisani. Ndiyo maana historia nyingine inaeleza kwamba siku ile Bwana Yesu alipokufa msalabani, masaa yale kuna Wayahudi wapatao 250,000, na wao walikuwa wamekuja na kondoo wao kwa ajili ya kusubiri maelekezo ya kuhani mkuu ili waweze kumchinja mnyama wao wa Pasaka. Maelekezo hapa yanasema usimchinje nyumbani kwako, ila nenda mahala ambapo Mungu atalikalisha jina lake, yani nenda hekaluni. Kwa hiyo walikuwa wamekuja wazee na kondoo wao, wanasubiri kuhani mkuu atoe amri kwamba saa ile ya kuchinja mnyama wa Pasaka, kwa sababu ilipaswa kuwa exactly saa ile ile ambayo walimchinja yule mnyama wa Pasaka kule Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini saa ile ile ilipofika, kuna tukio lilitokea likaharibu sikukuu ile kwa mara ya kwanza. Wakati saa ilipofika, kukatokea tetemeko kubwa la ardhi. Sema amen. Na pazia linalotenganisha patakatifu na patakatifu likapasuka. Kuhani mkuu akashtuka. Kwa hiyo kuhani mkuu hakuweza kutoa maelekezo siku ile kwa mara ya kwanza, na kondoo hawakuchinjwa siku ile. Ni kwa sababu Mungu alikuwa amemtoa kondoo wake kwa ajili ya wanadamu wote. Haleluya. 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 Lakini kama ambavyo nimesema, sikukuu zote hizi zilikuwa zina maana kubwa ya kiroho. Sikukuu zote hizi. Unaona kwamba huyo mwanakondoo wa Pasaka alikuwa ni kivuli cha mwanakondoo halisi ambaye Mungu alikuwa anakuja kumtoa miaka mingi baadaye kwa ajili ya ukombozi wa dhambi za wanadamu. Na siku ile walipomchinja yule mwanakondoo kule Misri, ilikuwa ni Ijumaa, na masaa yale yale ndiyo ambayo na Yesu pia naye aliyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Kwa hiyo hizo sikukuu za Kiyahudi zina maana kubwa za kiroho. Zina maana kubwa sana. Haleluya. Hebu tusome kwanza Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Biblia inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli. Haleluya. Kwa hiyo Pasaka wetu sasa ni Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sikukuu hizi zilikuwa zina maana kubwa, zilikuwa zina maana kubwa. Na siku ile ya Jumapili ilikuwa kama nilivyosema ni sikukuu ya malimbuko. Mazao yako yale ya kwanza shambani mwako unayaleta hekaluni. Mazao ya shairi, unakuja na miganda ya shairi, unakuja na kuitikisa mbele za Bwana, kumshukuru Mungu aliyestawisha mazao yako na kukupa mavuno. Kwa yale yaliyoanza kuiva shambani mwako unayaleta mbele za Bwana kama shukurani. Inaitwa sadaka ya malimbuko. Sema amen. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maelekezo ya Mungu. Haleluya. Kutoka 22 mstari wa 29. Biblia inasema, usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako. Mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Sasa nilisema kwamba sadaka ya malimbuko ni sadaka ambayo ni ya kwanza kwanza kabisa, ni ya zamani sana. Habili alikuwa mtu wa kwanza kutoa malimbuko. Alitoa sehemu zilizonona za wazaliwa wa kwanza wa wanyama wake. Alitoa malimbuko. Kwa hiyo ni sadaka ilikuwepo hata kabla ya Torati ya Musa. Ilipofika wakati wa Torati, sadaka hii ikajumuisha na watoto. Kwa hiyo kama bado tunatoa sadaka ya malimbuko, ujue pia lazima utoe na sadaka ya malimbuko kwa ajili ya watoto. Mungu anasema mzaliwa wako wa kwanza utanipa mimi. Mtoto wako wa kwanza ni wa Mungu. Anatakiwa aletwe hapa tumchinje. Anasema kama hutaki kumleta hekaluni, unatakiwa umkomboe. Sema amen. Kwa hiyo, na usipofanya hivyo, kulikuwa kuna tatizo kwa mtoto wako. Mtoto wako hawezi akaishi maisha ya baraka. Mtoto wako atapatwa na mambo ambayo sio mazuri. Lakini unapomtolea sadaka mtoto wako wa kwanza ya malimbuko, kumkomboa mtoto kwa sababu ni wa Bwana. Mungu anasema huyu ni wa kwako, mtoto wako wa kwanza utanipa mimi. Haleluya. Hebu fikiri. Iko hivi. Biblia inasema kwamba malimbuko yakiwa safi na donge lote limekuwa safi. Ninapoanza kazi, nikachukua sehemu ya mshahara wangu wa kwanza nikampa Mungu, Biblia inasema na mishahara yako yote kutoka pale imekuwa safi.
Yote ni mitakatifu. Inahesabika kwamba iko separated unto God. Yote imewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Yote inakuwa consecrated. Kutokea pale, ukichukua sehemu ya faida yako ya kwanza kwenye biashara yako ukampa Mungu, umefanya mapato yako yote kwenye hiyo biashara yahesabiwe kwamba ni matakatifu. Haleluya. Haleluya. Kama ni matakatifu, hakuna pepo anaruhusiwa kugusa. Kama ni matakatifu, hakuna uchawi unaweza ukagusa mapato yako kuanzia hapo. Sema amen. Kwa hiyo ukimtolea mzaliwa wako wa kwanza sadaka ukamkomboa mbele za Bwana, maana yake ni kwamba umemtoa huyo mtoto kwa Bwana. Mmenielewa? Kutokea hapo uzao wako wote ni uzao mtakatifu. Haleluya. Kwa kutokea hapo mtoto wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, kadri Mungu atakavyokujalia, wote ni watakatifu mbele za Bwana. Kwa unaweza kuona ni muhimu sana. Asubuhi nimesema kama baba yako hakukufanyia hivyo, fanya hivyo kwa ajili yako mwenyewe. Tafuta sadaka nzuri, weka kwenye bahasha, andika malimbuko ya mzaliwa wa kwanza. Weka jina lako.
Mpenzi mtazamaji, tunapenda kukuletea ratiba ya ibada zetu. Siku ya Alhamis ni ibada ya mafundisho na maombezi kuanzia saa 10:30 jioni. Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 2 kamili, ni kuanzia saa 2 kamili hadi saa 4 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4:30 asubuhi na kuendelea. Na katika ibada hizo kutakuwa na waimbaji wenyeji Ushindi Kwaya, VLC Worship Team pamoja na waimbaji wageni. Mhubiri katika ibada hizo ni Bishop Dr. John Saidi, na baada ya mafundisho atafanya maombezi ya uponyaji na kufunguliwa kwa mtu mmoja mmoja. Kwa wanaokuja na daladala, shukia stendi ya Ubungo External. Kanisa la Maisha ya Ushindi liko karibu na stendi ya Ubungo External, kama hatua 200 mkono wa kushoto kama unaelekea Buguruni. Nyote mnakaribishwa.
Weka jina lako pale. Mtolee Mungu. Ulianza kazi ukutoa malimbuko, chukua sadaka. Mungu anafahamu. Biblia inasema kwamba nyakati za ujinga Mungu alijifanya kwamba haoni. Lakini sasa anawataka watu wote watubu. Kuchukua sehemu ya sadaka, weka kwenye bahasha, malimbuko kwa ajili ya biashara yangu, malimbuko kwa ajili ya kazi yangu. Mtolee Mungu. Mungu anasema usikawie. Usikawie kuleta malimbuko. Mungu hapendi kimsingi kama ulikuwa hujui hiyo Mungu anakubaliana. Lakini kama ulikuwa unajua, anasema usikawie. Usikawie kwa sababu kukawia kutafungua mlango wa yule mwovu. Na Mungu anapenda tangu bado unaanza, uanze na baraka. Bado ndio unaanza, anataka umfungulie mlango aanze kubariki kazi za mikono yako. Sema amen. Sema amen. Biblia inasema utamheshimu Bwana kwa mali zako na kwa maongeo ya mazao yako yaingizayo shambani mwako mwaka baada ya mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa malimbuko. Haleluya. Mstari wa 30, nawe utafanya vivyo katika ng'ombe zako na kondoo zako, utamwacha siku 7 pamoja na mama yake, siku ya 8 utanipa mimi. Hata ng'ombe wako akizaa mtoto wa kwanza, Mungu anasema utanipa mimi. Ng'ombe wako akizaa mtoto wa kwanza, Mungu anasema nipe mimi huyo mtoto. Lakini it's up to you, ni juu yako mwenyewe. Ukisema Mungu, yani ndo ng'ombe wangu ameanza kuzaa, yani nimemchunga mwaka mzima ndo ameanza, halafu akaka kalikoanza unasema nikupe wewe. Mungu anasema nipe mimi, nifanye biashara na wewe. Kama unamwamini mpe, utaona atakachofanya kwenye ng'ombe huyo. Haleluya, haleluya. Mama mjane akasema sina ila konzi moja tu ya unga, nimeweka kwa ajili yangu na mwanangu, tule tukafe. Akasema nitengenezee kwanza mimi. Amini nakwambia, kama Mungu aishivyo, hicho chombo cha unga hakitakauka, wala hiyo chupa ya mafuta haitakauka mafuta, hata siku Mungu atakapoleta mvua juu ya nchi. Na ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo muaminie Mungu. Chukua mshahara wako wa kwanza mpe Mungu.
Mwachie Mungu. Wewe uwe mwaminifu, utapata sababu ya kumlaumu. Lakini nakwambia yeye ni mwaminifu kuliko wewe. Haleluya. Haleluya. Yeye ni mwaminifu, ni mwaminifu mno kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema usikawie. Usikawie kuleta malimbuko. Haleluya. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 na mstari wa 20. Biblia inasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Mahala pengine kumetumika Kiswahili kizuri cha moja kwa moja, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Haleluya. Sasa nimesema ile Jumapili ambayo ndio siku alipofufuka Kristo, kulikuwa kuna sikukuu tayari iko pale, ilikuwa inaitwa sikukuu ya malimbuko. Na Paulo anatuambia Kristo ndiye limbuko lao waliolala, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafahamu ya kwamba Yesu alikufa vifo vya aina mbili alipokuwa msalabani. Kifo cha kwanza alichokufa, alikufa kifo cha kiroho. Asingekufa kifo cha kiroho, isingewezekana kufa kifo cha kimwili. Kifo cha kiroho maana yake ni kutengwa na Mungu. Akiwa msalabani alilia akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu alimwacha kwa sababu dhambi zangu mimi na wewe zilikuja juu yake. Na dhambi hizo zikamtenga na uso wa Mungu, zikauficha uso wa Mungu. Kwa mara ya kwanza, yeye ambaye alikuwa amekaa na Mungu milele yote, kwa mara ya kwanza akaonja hali ambayo mwanadamu ameishi nayo ya kutengwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kimsingi hasa alipokuwa anasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, haikuwa anaogopa kifo cha kimwili. Hicho hapana. Alisema amri hii nimepewa na Baba yangu ya kutoa uhai wangu na kuutoa tena. Alijua atakufa na atafufuka. Lakini hali ya kutengwa na Mungu ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa ni kizito sana kwake. Kwa alikufa na siku ya tatu akafufuka. Akawa mtu wa kwanza kufufuka kifo cha kiroho. Hakuwa mtu wa kwanza kufufuka kifo cha kimwili. Kifo cha kimwili wamepata kufufuka watu wengi, akiwemo Lazaro aliyemfufua yeye mwenyewe. Aliwahi kufufuka, lakini kifo cha kiroho hayupo mwanadamu yoyote yule ambaye alipata kufufuka kifo cha kiroho. Yesu Kristo akawa mzaliwa wa kwanza wa waliokufa kifo cha kiroho wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna jambo la kujifunza hapo. Haya mambo tunayasoma, unaona yana maana kubwa. Maana ya kama kivuli ya mema yaliyoko mbele. Lakini kuna maana za kiroho na kuna maana za kiuchumi. Jinsi gani sikukuu hii, siku Yesu alipofufuka, Mungu akaweka kwamba iwe ni siku ya kuleta malimbuko ya nchi. Siku Yesu amefufuka, Mungu katika Agano la Kale aliifanya siku hiyo iwe ni siku ya kuleta malimbuko ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndio baraka zinaanzia hapo. Mavuno ndiyo yanaanzia hapo. Sema amen. Mavuno yanaanza pale unapompokea Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yako. Baraka zinaanzia hapo. Ukurasa mpya wa maisha unaanza hapo. Sema amen. Maisha ya laana yanakoma, yanaanza maisha ya baraka. Na Mungu anakuonyesha kinachoanza ni mavuno kutoka pale. Hakuna hasara tena kutoka pale. Unaanza kuishi maisha ya faida. Nasema ukayaishi maisha ya faida kutoka hapa katika jina la Yesu Kristo. Unasema kila anachokifanya ni hasara. Yesu Kristo ni limbuko lao waliolala. Yesu Kristo alikuwa mzaliwa wa kwanza na wewe ni mzaliwa wa kwanza, na kila kinachokuhusu kimeanza mavuno katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah.
Katika suala la baraka tayari mavuno yameanza. Fanya kazi ukijua uko upande wa mavuno. Anza biashara ukijua uko upande wa faida. Sema amen. Mwenye kukwambia sijui biashara kama itatoka, sema hoho, mimi tayari na malimbuko yameshatoka. Kwa hiyo mavuno lazima. Sema amen. Haleluya. Mwenye kuambia hii biashara hapa ni ngumu, naambia sio ngumu kwangu. Hii itaenda kwa sababu Kristo ndio limbuko langu. Haleluya. Haleluya. Ninabariki kila biashara iliyoko mahali hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Hakuna laana inaruhusiwa kuja juu yako. Nasema hakuna laana inaruhusiwa kuja juu yako. Kimsingi laana. Ngoja, ngoja, ngoja. Mungu aliwapa maelekezo wana wa Israeli. Alimwambia hivi Musa, mwambie Haruni na wanae wawe wanawabariki watu. Kazi ya kuhani, yani kazi yangu mimi ni kukubariki. Wawe wanawaambia watu, wanawaambia Mungu awabariki na kuwalinda. Haleluya. Mungu akubariki na kukulinda. Akamwambia waambie watu, Haruni anawaambia watu kwamba Mungu akuinulie uso wake na kukufadhili. Sema amen. Mungu akufadhili. Kizungu kinasema awe gracious kwako. Yaani awe mwenye neema nyingi kwako. Yaani akupe neema nyingi. Ninakuombea uwe na neema nyingi katika mambo yako yote. Hata utakapofanya biashara watu wakiitazama waone huyu anayefanya biashara ana neema nyingi. Ni biashara yenye neema. Wakiangalia uimbaji wako waseme ni uimbaji wenye neema. Wakiangalia kazi zako waseme ni kazi zenye neema. Wakiangalia ndoa yako waseme ndoa hii ina neema. Wakiangalia mambo yako waseme Mungu amekuwa gracious kwa mtu huyu. Sema amen. Mungu akuinulie uso wake na awe na neema nyingi kwako. Haleluya. Akasema waambie watamke hivi, waseme Bwana kuangazie nuru za uso wake na kukupa amani. Nasema Mungu akupe amani. Amani ya kiuchumi, amani ya kiafya, amani ya kindoa, amani kazini kwako, amani mtaani kwako, amani katika mambo yako yote. Sema amen. Akasema hivi ndivyo watakavyoliweka jina la Bwana Mungu wao kwa watu wangu. Kutamka baraka ni kuweka jina la Mungu juu yako. Hivi nimekutamkia baraka, unaondoka Jumatatu kuna jina la Yesu kwenye paji la uso wako. Haleluya. Haleluya. Kila pepo atakayekuona anajua huyu ni mbarikiwa wa Bwana. Kila atakayekuona anajua huyu ni mbarikiwa wa Bwana. Kokote baraka ziliko zinavutwa zinakuja kwako. Na jina la Bwana litakuwa sumaku ya fedha kwako. Jina la Bwana litakuwa sumaku ya fursa kuja kwako. Jina la Bwana litakuwa ni sumaku ya kila mambo mema yaje kwako. Sema amen. Kama kubariki ni kuweka jina la Mungu juu ya watu, manake kuwalaani watu ni kuweka jina la shetani juu ya watu. Ndio maana ni hatari kwa pastor kulaani watu wake. Haleluya. Hapa unabarikiwa tu. Nasema unabarikiwa tu. Haleluya. Haleluya. Tunaliweka jina la Bwana Mungu wako juu yako. Haleluya. Oh, kila utakakokwenda uwe identified kama mtu wa Jehova. Kila utakakopita wakuone ni mtu wa Mungu. Katika roho ni mtu wa Mungu. Kila unachokifanya ni mtu wa Mungu. Baraka za Mungu zikawe juu yako. Sema amen. Haleluya. Na unapotoka na baraka za Mungu, Mungu anasema atakayewagusa ninyi amegusa mboni ya jicho langu. Atakayewagusa ninyi amegusa mboni ya jicho langu. Sema amen. Sema amen. Balaamu akasema nimlaanije yeye ambaye Mungu amembariki? Huwezi kulaaniwa, huwezi kulogwa. Biashara yako haiwezi kulogwa. Biashara yako haiwezi kulogwa katika jina la Yesu Kristo. Chochote wanachokusanyika kufanya kinyume na wewe ninakiharibu katika jina la Yesu Kristo. Pokea baraka za Bwana. Amen.
Haleluya!
Mpenzi mtazamaji, tunapenda kukuletea ratiba ya ibada zetu. Siku ya Alhamis ni ibada ya mafundisho na maombezi kuanzia saa 10:30 jioni. Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 2 kamili, ni kuanzia saa 2 kamili hadi saa 4 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4:30 asubuhi na kuendelea. Na katika ibada hizo kutakuwa na waimbaji wenyeji Ushindi Kwaya, VLC Worship Team pamoja na waimbaji wageni. Mhubiri katika ibada hizo ni Bishop Dr. John Saidi, na baada ya mafundisho atafanya maombezi ya uponyaji na kufunguliwa kwa mtu mmoja mmoja. Kwa wanaokuja na daladala, shukia stendi ya Ubungo External. Kanisa la Maisha ya Ushindi liko karibu na stendi ya Ubungo External, kama hatua 200 mkono wa kushoto kama unaelekea Buguruni. Nyote mnakaribishwa.